Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, uhali gani? Nikukaribisha katika matangazo ya moja kwa moja na kujia kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Awali ya yote nikupongeze wewe ambaye umeichagua Africa TV2 kuwa ndio kituo chako bora cha matangazo. Allah akulipe kheri katika hilo, na cha kufanya hivi sasa ni kumshtua jirani yako, naye amshtue jirani yake, amwambie niashirie tayari iko kwa hewa. Mimi naitwa Ibu Mgema, tayari kabisa kwa ajili ya kuingia darasani, lengo la kuimarisha ndoa zetu na kuzifanya zistawi na migogoro isiwepo, kwani jambo la talaka lipo, lakini Mwenyezi Mungu halipendi na analichukia. Ndio maana Africa TV kila Alhamis saa 3:30 wanakuletea kipindi hiki kizuri cha Niashirie. Pamoja nami leo tupo naye tena Doktor. Wengi mlituma message mkapenda kila alichozungumza, nina message zenu nyingi sana DM huko mkimwomba Dr. Said Jafu arudi hapa. Walile alhamdu ametuitikia, ni mtu mkarimu sana ninavyokwambia, ametoka Morogoro moja kwa moja na kuja hapa katika studio zetu. Lengo ni kuja kuongea zile lugha tano za mapenzi kwa wanandoa. Elewa hili neno la mwisho, wanandoa. Hizi lugha tano, kama wewe sio mwanandoa basi haikuhusu, kaa pembeni. Na ndio maana tumemleta hapa daktari huyu, ni mhadhiri wa chuo cha Waislamu Morogoro, Tanzania. Tunaye hapa walilahi alhamdu. Dokta, karibu tena kwa mara nyingine katika studio zetu za Africa TV.
Asante sana.
Pole kwa uchovu wa safari.
Alhamdulillah, niko vizuri.
Dokta, nimeona wewe kweli dini unaitumikia sana. Umenipa somo kubwa sana leo.
Alhamdulillah.
Kujiona kwamba nina kazi ya kufanya.
Hakika.
Karibu bwana, nikupe nafasi uwasalimie vipenzi vyako. Wiki iliyopita umeniachia mtihani hapa, message zikawa nyingi, watu wanataka kusikia zile lugha tano, na leo tutazianzia mwanzo ili tupate utulivu.
Ndio.
Karibu daktari, wasalimie vipenzi vyako kisha tuanze mazungumzo yetu.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu wa Africa TV. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Naam.
Mimi niseme kuna kila ulazima wa watazamaji wetu kubaki na sisi, kwa sababu jambo ambalo tunataka kuzungumza ni jambo kubwa, muhimu, nyeti, zito
Naam. Kubwa, muhimu, nyeti, zito.
zito mno. Kama ingekuwa ni kozi ya darasani, somo la kufundishwa darasani, basi somo hili wamefeli wenye akili nzuri, wale ma intelligent kwenye somo hili wanafeli.
Hili ambalo tunakwenda kulizungumza.
Lina maajabu makubwa sana.
Naam.
Kuna watu kwa uwezo wa IQ, intelligent quotient, yani ule uwezo wa akili kufanya kazi haraka. Haya yote ni sifa za kimaumbile ambazo Mola wetu mlezi ametutofautisha. Hili somo halihitaji uwezo wa akili kufanya kazi vizuri, na ndio maana kuna watu wana vyeti vya elimu vya hali ya juu, madokta, maprofesa, lakini kwenye hii fani ya mapenzi wamefeli.
Wana zero.
Wamefeli kabisa, kwa maana ya kufeli. Na hata zero yenyewe pia ni significant.
Kwa hiyo hata zero haipo.
Hata zero yenyewe ina thamani. Wamefeli, ni negative kabisa. Mtu mmoja alisema hivi, mimi najijua uwezo wangu wa akili, yaani kiakili mimi ni jemedali, sijawahi katika level zangu zote za elimu kupitwa na mtu. Hebu fikiria, mtu anaanza tangu darasa la kwanza, au kwa elimu za leo unaanza toka nasari mpaka chuo kikuu, hakuna mtu aliyepata kukupita darasani.
Wewe ni genius kiasi gani?
Kwa hiyo unafika pahala unajitambua kwamba wewe bwana una uwezo mkubwa kiakili. Lakini somo hili la mapenzi, anasema nimesoma magazeti, nikasoma vitabu, nikasikiliza wazungumzaji, lakini nilipoingia kwenye maisha ya ndoa nimejikuta mke wa kwanza amenishinda, mke wa pili kanishinda, na mke wa tatu kanishinda.
Na masters. Na ma PhD yake.
Baada ya kushindwa mke wa tatu, anasema ilibidi nikae kwa muda mrefu nijitafakari, tatizo langu ni nini?
Wapi nakosea? Wapi nateleza?
Hili ndilo somo ambalo tunakusudia kuliwasilisha leo.
Alhamdulillah.
Lakini kwa upande wa pili ni somo gumu, ni somo muhimu, ni somo nyeti. Unyeti wake ni kwamba hili somo lenyewe tunazungumza mada ambayo ni hitajio ambalo la mwanadamu yeyote. Anahitaji mwanadamu katika maisha yake ya mchanganyiko na jamii yake. Anahitaji mwanadamu katika maisha yake ya ndoa. Anahitaji mwanadamu katika maisha yake ya kiroho. Anahitaji kila maisha. Lakini kwenye ndoa tukizungumza, hili swala la mapenzi ambalo tutalizungumza leo ndiyo moyo wa ndoa. Hakuna mapenzi, hakuna ndoa.
Pasipokuwa na mapenzi ndoa haipo.
Hakuna ndoa kabisa. Ndiyo roho imeshikilia uhai na ustawi wa ndoa. Roho hii sio tu imeshikilia ndoa, imeshikilia ndoa na uhai wake na ustawi wake. Kwa hili ndilo somo ambalo tunataka leo tuzungumze. Kwa namna hiyo hakuna budi kubaki na sisi kwa watazamaji wetu.
Na asante sana daktari kwa utangulizi huo. Bila shaka na wewe sasa mtazamaji upo tayari kwa ajili ya kuingia darasani kama ambavyo mimi nipo darasani. Nikusihi tu unaweza ukachukua peni na karatasi, na kama baba Shekheli yupo sebreni na wewe upo chumbani, ni wakati wenu wa kukutana sehemu moja ili kuweza kupata somo hili. Lengo ndoa zetu ziweze kuwa imara, tupate ndoa zenye mapenzi, tupate ndoa zenye kudumu. Na ndio maana leo tunazungumzia lugha tano za mapenzi. Kwa vile una peni na karatasi, sasa nimkaribishe daktari, tuanze na lugha namba 1 ili tuweze kujua sasa zile lugha tano za mapenzi kwa wanandoa. Tunaanza moja badala ya nyingine, alafu baada ya hapo tutakukaribisha na uweze kupiga simu kuuliza swali. Lugha gani hujaielewa? Wapi mumeo anafeli? Wapi mkeo anafeli? Daktari yupo hapa kwa ajili ya kwenda kujibu maswali yako. Daktari, nadhani tuanze sasa hapa. Wanafunzi wako tupo tayari kama unavyokuwa Morogoro kule. Na leo basi na sisi tupo tayari kwa ajili ya kusikiliza.
Alhamdulillah. Uzuri bwana, hata mimi mwenyewe ni mwanafunzi kwenye hili jambo. Kwa sababu kujifunza hakuna kikomo.
Sawa.
Na vile ninavyozungumza nami pia najifunza.
Tayib, tayib.
Na vile ninavyoulizwa maswali najifunza.
Tayib.
Nilikuwa natamani sana leo pia nisikie maswali mazuri kutoka kwa watazamaji wetu.
Naam.
Kwa hiyo kila tunavyokwenda, mwenye maswali aandae maswali yake.
Sawa.
Kabla ya kuzungumza lugha namba 1 katika zile lugha tano,
Naam.
tudadavue kidogo, hata bila kwenda kinaga ubaga, lakini angalau kwa juu juu hii dhana ya lugha kwenye mapenzi.
Karibu. Naam.
Maudhui yetu hapa ni mapenzi kama nguzo katika zile nguzo pacha ambazo ni muhimili wa ndoa, mawadda wa rahma.
Naam. Mawadda wa rahma. Naam.
Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Mapenzi yamejengwa juu ya nguzo mbili. Na nguzo hizi mbili ni kama miguu ya mwanadamu ambayo anahitaji kutembea sawa sawa.
Naam.
Akitimiliwa na miguu yake miwili atatembea sawa sawa. Kukiwa na hitilafu katika mguu mmoja hawezi kutembea sawa sawa. Kwa hiyo kuna ndoa ambazo ni viwete. Yaani zipo lakini ndoa lemavu. Sasa kila mwanandoa ajitafute ndoa yake yeye, kasoro yake iko wapi? Ulemavu unaweza kuwepo kwenye jicho, unaweza kuwepo kwenye sikio, unaweza kuwepo kwenye mkono, unaweza kuwepo kwenye mguu. Ulemavu wa ndoa, je, ni katika mapenzi au katika rahma? Lakini hata kwenye mapenzi pia bado hizi lugha tano tutakazozungumza zina locate, zinaashiria, zinakuongoza kwamba ulemavu wako kwenye ndoa yako upo kwenye lugha hii au lugha hii au lugha ile.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo tumeleta hapa dhana ya lugha kwenye mapenzi ili tuweze kuyashika yale mawanda mapana ya mapenzi, tuweze kudhibiti na kuweka ufafanuzi faafu ambao unamuongoza Mtazamaji wetu na msikilizaji wetu.
Naam. Ufafanuzi fahafu ni nini?
Ufafanuzi ambao unafaa, Unamsaidia.
Okay. Asante.
Kuna ufafanuzi ambao hauwezi kufaa. Umefafanua lakini haufai ufafanuzi wako.
Naam.
Sasa sisi ufafanuzi huu wa kuingiza lugha kwenye mapenzi unakusudia kuyakaribisha mapenzi katika jicho la kiutendaji ambalo kila mmoja wetu akitoka hapa anaweza kutekeleza yale tunayoyazungumza.
Alhamdulillah.
Hatutazungumza rocket science. Hatuzungumzi vitu ambavyo viko mbali na upeo wa uelewa wetu. Tutazungumza mambo ambayo yanaeleweka, yanafahamika na yanatekelezeka.
Karibu, na ndio lengo la Niashirie.
Lakini kuna jambo muhimu kwenye hii dhana ya lugha. Tulizungumza mwanzo, tuligusa kidogo kwamba lugha kwa wanadamu, kuna lugha ambayo mtu anazaliwa nayo na kuna lugha ambayo anajifunza baadaye. Lugha anayozaliwa nayo ni lugha ambayo anaweza kuitumia kwa wepesi zaidi na anakuwa katika hali ya kawaida. Lugha ya kujifunza baadaye anaweza akaitumia vizuri na kwa wepesi kwa kadiri ya mazoea kwenye ile lugha na uzuri wa kujifunza alivyojifunza. Katika hizi lugha mbili, bado mzungumzaji anaweza kuwa anazungumza lugha ambayo msikilizaji wake haielewi. Kukiwa na wazungumzaji wawili ambao wana share lugha, yani wana lugha ambayo wanafahamiana, hawa kwenye mawasiliano watawasiliana vizuri. Wazungumzaji wawili ikiwa wana lugha tofauti, hakuna mawasiliano.
Sahihi.
Na katika maisha ya mapenzi kuna lugha. Kuna lugha ambazo wanandoa wanawasiliana kwazo na haijapata kutokea. Sasa hapa ndipo pahala nilizungumza kwamba hili ni jambo nyeti, alafu jambo gumu. Haijapata kutokea lugha ya mwanaume ya mapenzi ikawa ndiyo lugha ya mwanamke ya mapenzi. Haijapata kutokea. Watu hawa wawili wanajiona kwamba wanafahamiana, wanajuana, lakini uhalisia wa mambo, watu hawa wawili ni kama vile huyu mmoja ametoka kwenye sayari ya Mars na mwingine ametoka kwenye sayari ya Jupiter. Mwanamke na mwanaume ni viumbe wawili ambao hawafahamiani, na wao wanajiona ni kiumbe mmoja. Maneno haya yanahitaji nilete ushahidi. Siwezi kuyazungumza haya maneno kwa jumla namna hiyo. Shahidi za tafiti za kielimu zinaonyesha kuwa bado kuna safari ndefu sana ya mwanaume kujua mwanamke anahitaji nini katika lugha ya mapenzi, na mwanamke naye ana safari ndefu sana ya kujua mwanaume anahitaji nini katika safari ya mapenzi. Ndipo mwanadada mmoja wa Kiingereza, Mwingereza huyu mwanadada, amefanya utafiti wake wa falsafa, yani elimu ya uzamivu PhD. Kuwa daktari manake ni degree ya tatu ya PhD huyu dada akafanya kwenye topic ya nini mwanaume anahitaji kujua kuhusu mwanamke na nini mwanamke anahitaji kujua kuhusu mwanaume. Sasa alivyofika kwenye eneo la mapenzi, akaonesha tofauti iliyokuwepo kati ya tafsiri ya mapenzi kwa mwanaume na tafsiri ya mapenzi kwa mwanamke.
Okay.
Kuna tofauti kubwa sana. Ukubwa wa tofauti hiyo kwa masafa ya umbali ni baina mashariki na magharibi.
Do.
Kile ambacho sisi tunaita mapenzi kama wanaume sio kile ambacho wanawake wanaita mapenzi.
Kivipi hapo?
Kuna Kuna mambo mawili makubwa. Kwanza, tofauti yetu katika mapenzi. Tofauti yetu katika mapenzi in terms ya package. Yani katika muktadha wa package, yani kama fungasho. Yani kama tukiyaleta mapenzi kwa jinsia hizi mbili tofauti, mwanamke package yake ya mapenzi ni kubwa, imeshiba. Kama kila mmoja kwa jinsia yake ana vyumba vinne anavyoishi, yani maisha yake yote hapo kwenye vyumba vinne, ama kwenye chumba hiki au chumba hiki au chumba kile. Basi akatoa mfano yule dada anasema mwanamke vyumba vyote vinne vimejazwa mapenzi.
Do.
Kila anakwenda yuko kwenye mapenzi.
Dhana ya mapenzi kwenye kichwa cha mwanamke.
Kwenye kichwa cha mwanamke. Halafu mwanaume mapenzi hapo kwenye chumba kimoja tu. Vitatu vyote havina mapenzi. Sasa hapa ndo shida inaanzia hapa. Inaanzia hapa shida. Huyu mwanamke yeye ni kiumbe wote wa mapenzi, wote. Yaani nilikuwa nazungumza na wanafunzi wangu, nawaambia hebu angalieni hata simu za kike, hizi simu hizi. Hii cover ya simu.
Ina midori.
Unajua kwamba hii ni cover, hii ni simu ya mwanaume Na unajua hii ni simu ya mwanamke.
na hii ni simu ya mwanamke. Ukiokota tunajua hapa nimeokota simu ya mwanamke.
Unajua. Kwa nini? Kwa sababu hii ya kimaumbile ninayoizungumza. Huyu ni kiumbe wa mapenzi wote wote. Kwa angetamani hata kalamu anayoandikia iwe na love, iwe na nakshi nakshi ya love.
Nakshi za kimapenzi,
Hata viatu anavyovaa anatamani iwe na love.
Na wanavaa midoli ina makopa.
Ina makopa. Love.
Pochi wanaobeba.
Love.
Nguo wanazovaa.
Love.
Gari wanaotembelea.
Love.
Nakuelewa daktari.
Sasa huyu ndo mwanamke.
Naam.
Sisi wanaume sasa mapenzi ni ajali. Ni ajali. Ni kitu ambacho kipo kinaishi na sisi
kwa bahati mbaya
kinaondoka. Yaani ukinyanyua mguu wako kutoka nyumbani unaelekea kazini, umefunga kabisa ule mlango wa mapenzi.
Naenda kutafuta hela.
Wewe sasa upo kwenye majukumu yako, unapambana, unawajibika, unashughulika. Yule uliyemwacha nyumbani au hata akiwa ni mfanyakazi mkeo, yuko ofisini, yuko kazini kwenye biashara, anatamani apate signal za mapenzi kutoka kwako.
Ndio pale message zinapoingia. Baby umenitupa. Baby leo umebanwa na nini?
Yuko nyumbani umemwachia samaki kilo 4. Ambia mke wangu kaanga wewe unavyoweza, ukitaka kaanga zote kilo 4 wewe kaanga. Ukamwachia na kila aina ya mboga, kila aina ya chakula. Wewe tafsiri yako vile unavyofanya ndo unaashiria unampenda kiasi gani. Yeye bado hujamfikisha mjini, hujamtoa machakani bado, mpaka aone message yako, nimefika mke wangu, asante sana, nakupenda sana mke wangu.
Idrisa upo, Idrisa upo, Idrisa Mwaita.
Asipoona hii, zile kilo nne zako za samaki na mambo yote uliyofanya, hakuna kitu. Hapa si tunaishi tu, hamna mapenzi hapa.
Tangu asubuhi.
Yale sio mapenzi. Yale sio mapenzi. Sasa nikupe kitu kimoja. Nikupe kitu kimoja kikubwa.
Nipe.
Kikubwa. Bwana mmoja anafanya workshop yake. Anawafunda wanaume. Kwenye ile workshop yake ya mafunzo ya maisha ya ndoa, huyu bwana akafanya kitu kimoja, jaribio ambalo linaeleza hichi tunachosema hapa. Akawaambia mwanzo kabisa workshop, kila mmoja wenu amwandikie mkewe message hii, amwambie nakupenda mke wangu, nakupenda Mke wangu.
mke wangu.
Sasa hii ndo nini yani? Ndo nini? Wakafanya. Akaendelea na workshop. Baada ya masaa mawili ya workshop, akaambia kila mmoja wenu achukue simu yake, Na akawapa karatasi aandike majibu ya ile meseji yake.
aliyojibiwa
Usiandike jina, wewe niandikie tu, kuwa mkweli kwenye hayo majibu. Sasa bana, yalipokuja yale majibu, hapa ndo unajua kwamba viumbe hawa wawili wanatoka kwenye sayari tofauti kabisa ya dunia. Haya, anachukua karatasi ya kwanza, nini? Yani majibu ya ile message, nakupenda mke wangu. Nini? Karatasi ya pili, unawazimu nini wewe? Ya tatu, umeota nini leo? Ya nne, au unataka kuniongezea mke nini? Huyu mwalimu conclusion yake, hitimisho lake kwa wanafunzi wake, akasema mnaona wake zenu walivyokosa haya maneno yanakupenda mke wangu.
Alhamdulillah.
Swala lenyewe ni moja tu. Sisi wanaume tunaona hilo neno dogo sana. Sasa kumwambia nakupenda, yani ndo nini? Kumwambia nakupenda, yani mpaka nipate shida kumwambia nakupenda.
Mpaka nikwambie,
Yani mimi nimemchagua yeye kwenye msitu wa wanawake.
nimemweka ndani, nimemchukua kwa wazazi wake.
Msitu shehe. Nikamchagua yeye, halafu nikalipa mahari, nikajenga nyumba, nikamjengea nyumba, nikampangia nyumba, nikamnunulia gari. Bado anataka nimwambie nakupenda? Wakati wewe unaona kwamba hili ni jambo dogo, kwake ni jambo kubwa na linaamua kwamba wewe unampenda au humpendi. Kwa hiyo hii ni tofauti yetu namba moja. Tofauti namba moja ni kifurushi chenyewe cha mapenzi. Sisi kifurushi chetu kidogo, wao wenzetu ni full package.
Wao ni full package.
Na sehemu hii, ili maisha ya ndoa yaende, ni kila mmoja autoe ulemavu wake. Yaani amfahamu mwenzake na ajisogeze. Mwanaume ajisogeze kwamba okay, mimi japo kuwa nimeumbwa hivi, lakini kwa sababu naishi na huyu kiumbe ambaye ameumbwa hivyo alivyoumbwa, natakiwa nijitahidi. Kwa ajitahidi kadri ya uwezo wake, ajitahidi, ajitahidi.
Afanane na zile tabia anazozipenda.
Kama huyu ni wa midoli midoli, naye ajitahidi hivyo hivyo kutafuta midoli na nini, amwelewe. Akitaka midoli amwelewe. Aseme sasa mambo gani hayo kitoto unaletea wewe? Hey, wewe angalia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yupo kwenye ibada ya itikafu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Itikafu. Ibada ya itikafu ni kujitenga na jamii, kujitenga na maisha ya kawaida.
Kukaa wewe na Mola wako.
Wewe na Mola wako mlezi. Yupo kwenye itikafu, mkewe Swafia anafunga safari ya kwenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anafika pale anamwambia masahaba, namuomba mume wangu. Masahaba wanapata shida, yani wanamtoaje Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti? Yani wanapata shida, lakini inabidi wamueleze kwa haya. Ya Rasulullah, Mtume wa Allah, basi mkeo anakuita. Yani anapata tabu. Yeye anatoka nje ya msikiti, anamkabili mkewe kwa bashasha, anamsalimia, anamwambia una shida gani? Mimi shida yangu tu niongee na wewe. Umeona sasa? Shida yangu mimi nizungumze na wewe.
Nizungumze na wewe.
Akamwambia la basi. Akaketi naye, akazungumza naye mpaka mtoto wa kike akatosheka. Kisha akamsindikiza nyumbani, akarudi msikitini. Jalia shekhe, mimi na wewe tupo kwenye itikafu. Itikafu ibada ya kujitenga na watu.
Na waja.
Mkeo anakuja na kufuata msikitini.
Hayo maneno utakayompa.
Sasa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimwelewa mtoto wa kike kwamba hili la yeye tu kuzungumza na mumewe ni jambo. Kwa hiyo hii package ya kwanza inahitaji nini? Inahitaji mwanaume ajisogeze katika kumwelewa mwanamke na ajitahidi kumtosheleza kwa yale ambayo yeye anamfahamu kwamba huyu yuko hivi. Kwa hiyo akitoka nyumbani, akifika kazini, amtumie message, mke wangu nimefika salama, alhamdulillah.
Sasa kuna wanaume wanajidai hizo wao, mimi sina bwana, mimi sio mtu wa mapenzi, mimi habari za kubembelezana mimi hazipo kwangu.
Nakushukuru sana. Akisema hivyo Anatakiwa yeye aishi mwenyewe peke yake.
Eh?
Ndio ndo maana yake. Yaani wewe unavokataa kuishi kwenye ulimwengu wa mtu mwingine, usitake uishi na yule mtu. Ishi kwenye ulimwengu wako. Mtu mmoja aliniambia hivyo, aliniambia tena dry kabisa.
Eh.
Kaniambia wewe bwana nini bwana? Unafundisha vitu vya ajabu tu hapa.
Eh.
Mimi kama mwanaume nifanye fanye mambo ya kike kike nini nini. Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, wewe si mwanaume si huna haja na mwanamke? Asa mwanamke na haja naye. Nikamwambia sasa kama una haja naye inatakiwa wewe ujiadjust, uishi kwenye, ujitahidi, ujisogeze, uishi kwenye ulimwengu wake yule mtoto wa kike.
Ndio alivyoumbwa yule.
Ndio ndivyo alivyoumbwa.
Mm.
Kama hutaki hilo, baki wewe mwenyewe peke yako na ulemavu wako. Si wale jamaa zetu walemavu tuliozungumzia juzi wale, ubaki na ulemavu wako.
Eh, eh, eh. Manake kuna wanaume wao wanajidai mimi muda na kuambia hivyo kwa sababu daktari yapo na unaelewa wewe.
Hakika mwingine ni mambo ya kubembeleza, mambo ya kike kike, usiniletee mambo ya kike kike hapa.
Mm. Mimi muda wa kubembeleza, yaani unavyotaka wewe mimi siwezi. Mm.
Ala, sasa wewe kama hutaki kuletea mambo ya kike kike, basi huna haja ya kuoa.
Baki na mambo yako ya kiume peke yake.
Baki na mambo yako ya kiume huko.
Mm.
Huna haja ya kuoa.
Mm.
Lakini siku ulipoamua kuoa ulikaribisha mambo ya kike kike. Yale mambo ya kike kike unatakiwa uyazoe, uyaelewe na uyaishi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananunua midoli kwa Bi Aisha.
Eh.
Anamnunulia midoli.
Eh.
Bi Aisha anataka, hapana, mimi nataka kuangalia kule kuna ngoma sijui ya wale Wahabasha wale. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasimama pale.
Somo tunalolipata hapo, mwanaume ambaye unajidai huwezi kubembeleza, huna time na mkeo na kujidai kwamba mimi maisha ya kubembelezana siyawezi, wewe huyo mwanamke haufai kuishi naye,
Ndio. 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 Yeye anatakiwa achague maisha ya wanaume peke yake.
asiishi na mtoto wa watu,
Asiishi na mtoto wa watu.
anamnyanyasa. Asante, nakuelewa.
Kwa hiyo hatusemi amwache.
Mm.
Tunachomwambia ni kwamba sasa wewe unatakiwa urudi huku.
Ili muwe sawa.
Uache huo Masai wako wa kiume.
Eh, Umasai,
Umasai wa kiume achana nao.
rudi kwenye tabia za mkeo, zikubali, ishi nazo, kwa sababu umetupa mfano wa Rasulullah hapo, kaacha kuzungumza na Mola wake, katoka nje, kampa muda mkewe, kamsikiliza.
Njoo huku. Zikubali ishi nazo. Ndio. Ndio.
Baada hapo mwanamke kaondoka, karudi.
Yani yeye mke alifanya jambo kubwa, yani kwake kumsikia tu mumewe. Mimi nataka nikusikie tu mume wangu, nizungumze na wewe.
Mm.
Ni hilo tu basi tukae.
Bimaana hawa wanawake wanahitaji muda kwetu sisi wanaume.
Hakika. Na ndizo lugha tano tutakazozungumza.
Mm.
Sasa angalia hii tofauti ya kwanza ina jambo kubwa sana inatuambia kwamba kumbe hawa viumbe wameumbwa kwa mapenzi, yani kiwango cha mapenzi kwao ni kikubwa sana, sisi kidogo.
Mm.
Sasa sisi tunatakiwa tufanye nini kama wanaume? Tujisogeze. Lakini na wao pia wanalo jambo la kufanya kwa upande wetu.
Naam, hapo patamu.
Watujue kwamba sisi ni walemavu.
Mm.
Sisi ni viwete.
Yaani mapenzi mapenzi.
Sisi ni viwete. Kwa hiyo kwanza watufunze.
Mm. Mm.
Watufunze. Na mume mzuri ni yule ambaye yuko tayari kujifunza. Mimi huwa nasema katika umasai wangu wa kiume nilikuwa nao, nilikuwa siwezi kusema naomba. Mimi nilikuwa nipe,
Tatizo la wengi.
lete maji,
Mm.
nipe viatu vyangu hivi.
Nipe saa yangu niwe kazini, nipe ile kofia yangu ile.
Hii nipe ilikuwa umasai wangu wa kiume wa kwanza. Wa pili ulikuwa wa yangu, nipe simu yangu hiyo. Mke wangu alikuwa ananiambia, yani kama nataka maji, ananiambia, ananipa maji, lakini ananiambia unaonaje ungesema unaomba.
Mm.
Unaonaje ungesema unaomba.
Mm.
Kumbe ni jambo hili. Kumbe ni jambo hili.
Mm.
Halafu ile yangu nao na wenyewe akauondosha. Kumbe ni simu yako. Ananipa, kumbe ni simu yako. Kumbe ni kiatu chako, kumbe ni viatu vyako, kumbe ni nini.
Mm. Kumbe ni koti lako.
Na namshukuru sana mke wangu.
Alhamdulillah.
Amenifunza lugha mzuri ya ukarimu, hata na watu wengine ukizungumza nao ana feel kwamba umempa heshima. Ndugu yangu naomba unisindikize. Ndugu yangu naweza hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wao wanawake Watujue sisi kwamba hawa wanaume ndivyo walivyo.
Na sisi tuwajue wao.
Na sisi tuwajue wao. Sasa wao wakishatujua hivyo, sio watu wache hivyo. Hawezi kuishi kama wanaume, hilo hawatoweza, watajidanganya. Sema bana, mimi nimeshamzoea kwangu tunaishi hivyo. No. Anatakiwa amrekebishe, ajitahidi kumleta mume wangu, basi ukiondoka safari, sijui ya njiani, ukifika niambie. Hiyo kama hivyo. Ndio maana yule mwanamke wa kisahaba alivyoolewa na sahaba, alimwambia yule sahaba, yani ndio kwenye honeymoon ile. Sisi tunajua honeymoon ni mambo mengine tu huko. Kwenye honeymoon, ile hikma ya honeymoon, yani sijui honeymoon itakuwa lugha inayoeleweka, Fungate.
Fungate. Naam.
Kulikuwa na falsafa kubwa sana kwenye jambo lile. Moja ya falsafa, ule ni muda wa kufahamiana, kila mtu amweleze mwenzake yeye ni nani, anapenda nini, nini hapendi.
Okay.
Kwa hiyo huyu mwanamke wa kiswahaba akamwambia mume, akamwambia wewe fulani, mume wangu fulani, wewe unatoka kwenye kabila jingine kabisa, kwenye ukoo wako huko kulikuwa na wanawake wa ukoo wako ungeweza kuwaoa, na mimi kulikuwa na wanaume kwenye ukoo wangu wangeweza kunioa, lakini kwa mapenzi yake Allah alituchagua mimi na wewe tukutane kwenye ibada hii ya ndoa. Wewe una mazingira yako uliokulia, na mimi na mazingira yangu niliyokulia.
Na mimi na mazingira yangu.
Niambie unapenda nini, nifanye kile unachopenda. Niambie unachukia nini, niache kile unachochukia.
Sallallahu alaihi wa nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Oh, watu walioijua ndoa.
Watu walioijua ndoa. Niambie wewe unapenda nini, mimi nifanye kile unachopenda wewe. Yaani huyu mwanamke yuko tayari kujisogeza kwenye wanaume, ndo maana yake nyingine. Sasa wewe unataka mwanaume anapenda nini? Anataka vitu vya kiumeume anavyopenda, sio vile vya kike. Kwa maana mwanamke ana wajibu wa kujisogeza kwa mume, na mume ana wajibu kujisogeza kwa mke.
Kuelewa. Mke.
Kwa kila mmoja ana nafasi ya kujiadjust kwa mwenzake ili angalau tukutane hapa katikati. Huyu asibaki kwenye maisha yake, ulimwengu wake wa mwanamke, na mimi nisibaki kwenye ulimwengu wangu wa tukutane hapa katikati.
Tukutane hapa na Dokta, ngoja niulize watazamaji wangu wanaelewa hiki ambacho Dr. Said Jafo hapa anakizungumza. Yani kuna raha fulani kama utampa muda wako na masikio, hakika nakwambia, yani kuna vitu vingi unajifunza hapa. Mimi nipo hapa kama mchombeza maswali, lakini najifunza mengi. Kwa hiyo sitaki nikuache upitwe na huu hasa. Haya masomo ambayo nayapata haya ni masomo ambayo wanaume tulipaswa tupewe kabla ya kuoa. Wenzetu alhamdulillah, kina mama mna kitchen mada sijui huko, lakini sisi wanaume hatuyapati haya. Basi tupo kwenye ndoa ama tunatarajia kuoa hatuyajui. Africa TV leo imetupa bahati, tunaye hapa Dr. Said Jafo, yeye ametoka Morogoro kwa ajili ya kutupa hili tu. Dokta, tuendelee bwana.
Alhamdulillah.
Tuendelee.
Sasa hii ni sehemu ya kwanza kwenye dhana ya mapenzi. Tuelewe tofauti yetu. Sehemu ya pili ambayo ni ngumu ni mtambuka ambayo tumeleta dhana ya lugha, ni kwamba kama unavyoona lugha, we kama unazungumza Kiswahili na mwingine anazungumza
Kihindi. Au Kihausa.
Kihausa, hatuwezi kuelewana.
Hamna mawasiliano.
Mawasiliano yetu yatakuwa limited, na tunatakiwa tutumie njia nyingine za kuwasiliana kama vile ishara, kwa yale ambayo yanawezekana kuwasiliana kwa ishara. Lakini kuna yale ambayo huwezi kuwasiliana kwa ishara.
Mnabaki tu kama watu ambao hamuelewani, lugha gongana.
Hamwezi kuelewana. Kwa hiyo ili yani wale tunaoita communicative partners, yani wale marafiki wa mawasiliano wanaowasiliana, ili waweze kuwasiliana lazima wazungumze lugha moja.
Moja.
Sasa hapo kuna kitu kingine.
Sawa.
Dokta, naambiwa tunakwenda mapumziko. Watu wangu wa studio na wao wamejisahau, wamepitiliza dakika 10 kwa utamu wa raha.
Sawa.
Mtazamaji, tunakwenda mapumziko, tukirudi hapa tunakwenda kuzigusa zile lugha. Tumeanza na maelezo mazuri ambayo kila mmoja ameweza kuyachukua na kujifunza. Twende mapumziko mafupi alafu tutarejea. Mimi naitwa Ibu Mgema na hii ni Niashirie na hapa ni Africa TV. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena nikusalimie kipenzi changu ambaye unanitazama hapo ulipo, bila shaka umeitikia na kutabasamu. Karibu katika kumalizia kipindi chetu kizuri cha Niashirie, sehemu ambayo tunazitengeneza ndoa zenye migogoro, lakini tunatia mbolea kwa ndoa ambazo ziko imara. Hapa ni Niashirie kutokea hapa Africa TV2. Ni usiku huu tukiwa na Dr. Said Jafu, mhadhiri wa Chuo cha Waislamu Morogoro, ndiye ambaye anatupitisha katika somo letu zuri la lugha tano za mapenzi kwa wanandoa. Walillahi alhamdu, tumeona bond ya lugha hapa ina faida kubwa katika kutengeneza ndoa zetu. Kwa kumalizia hapa tuna dakika kama 10 alafu tutakuruhusu wewe kuweza kupiga simu kushiriki katika mjadala huu. Una swali, maoni, ushauri, daktari yupo hapa kwa ajili ya kusikiliza na kwenda kukujibia maswali yako. Daktari, twende sasa tumalizie baada ya kutushibisha na kutuambia hii lugha ulikuwa unaizungumza ina maana gani.
Ndio.
Maana tusiende kwenye lugha tu bila kuijua hiyo lugha yenyewe ambayo wewe dokta unaizungumza ni ipi.
Ndio. Hiyo lugha yenyewe kwa hakika.
Alhamdulillah, nimegundua kwa nini wewe ni mhadhiri. Mimi nilipofika hapa nilitaka tukae alafu moja kwa moja twende lugha, lakini umenitoa huko.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah, Allah kuhifadhi.
Alhamdulillah. Allahumma amina kwa sote.
Karibu.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Lugha tano za mapenzi.
Naam.
Na tukasema dhana ya lugha hapa imekuja kwa sababu haya mapenzi tunatofautiana namna ya kuyatafsiri. Tofauti hizi zipo kijinsia, yani baina ya mwanaume na mwanamke, na tofauti ziko baina hata wanawake wenyewe
Na wanaume wenyewe.
na wanaume wenyewe. Hakika, hakika. Yani sio kila lugha ya mapenzi kila mwanamke anaisikia, na kinyume chake ndivyo hivyo hivyo. Sio kila lugha ya mapenzi ya mwanaume kila mwanaume anaisikia lugha, anaielewa lugha hiyo. Kwa hiyo lugha tano Ni kiwakilishi cha mambo matano ya msingi. Mambo matano ya msingi ambayo haya mambo matano mtambuka wake ndiyo kila mwanadamu anasikia,
Ya msingi. Naam. Naam.
na kila mmoja anaathirika zaidi na lugha fulani kuliko lugha nyingine. Ukisikia malalamiko, mwanaume anamlalamikia mkewe, anasema huyu mke wangu sijui ana tatizo gani, mimi nimetumia lugha zote za kumuonesha nampenda, nimemwambia mke wangu nakupenda sana kuliko binadamu yoyote katika hii dunia, halafu nakuhitaji sana, halafu nakujali sana, halafu halafu halafu, kazungumza maneno yote kamaliza, lakini mke anasema hapa mna mapenzi, anipende.
Anipende huyu bwana.
Huyu mke inawezekana lugha ya mapenzi ya kwake yeye ipo kwenye tabia za mumewe,
Sio hayo maneno.
sio hayo maneno. Kwa hiyo kwenye ile tabia yake ya mumewe hayaoni hayo mapenzi, kwa sababu huyu mke lugha yake ni tabia. Lugha yake ya mapenzi anayoielewa yeye ni tabia.
Tabia, sio maneno.
Mume lugha yake ya mapenzi ambayo yeye anaijua ni maneno.
Ni maneno.
Sasa haya maneno ni Kichina na ile tabia ni Kiingereza. Tofauti kati ya Kichina na Kiingereza ni baina ya mbingu na ardhi. Yani hata kwa michoro tu wenyewe. Angalia herufi za Kiingereza, angalia herufi za Kichina.
Pagumu, pagumu, parefu sana.
Pagumu sana, parefu sana. Sasa hiyo ndio tofauti ambayo ipo. Kwa tukaleta lugha kwa maana kwamba kila mwanandoa amwangalie mwenzie, kwani huyu anazungumza lugha gani ya mapenzi? Asipojiuliza swali hili, anaweza akatwanga maji kwenye kinu.
Kwenye kinu.
Yaani anafanya juhudi zote mpaka jasho anatoka. Watu wa physics wanasema the work done is equal to zero.
To zero. Kazi yote.
Kazi kweli unafanya, you are busy lakini for nothing. Kweli bwana, niko busy bwana. Lakini mwisho wa siku na ule ubize wako umefanya ndio.
Kwa mantiki hiyo, Sheikh Said hapo, mimi ninachoona kuna ndoa nyingi ambazo hazina upendo kwa sababu ya lugha.
Ndio. Ndio. Tatizo kubwa kwenye mapenzi ni lugha.
Nimeligundua hilo.
Hakuna mwanaume hata mmoja atamuoa mkewe alafu hampendi. Ni wachache wapo, wachache.
Mpaka kitendo cha kuja kukuoa, manake nyinyi inawezekana mmeoana, lakini kuna lugha haziko sawa baina yenu.
Ni lugha tu. Yaani mwanaume ana juhudi na ana nia, ana dhamira njema kabisa ya kumpenda mkewe, na mwanamke hivyo hivyo, lakini wanajiona hawako pamoja. Tatizo ni lugha. Hawa wanazungumza lugha za mapenzi tofauti. Huyu mwanaume lugha yake ya mapenzi sio ya mwanamke. Sasa basi tukaleta hii dhana ya lugha ili kila mmoja wetu aweze kumsoma mwenzake, kwani lugha ya mapenzi ninayozungumza mimi ndiyo msikilizaji wangu anayoizungumza, anayoifahamu, au yeye ana lugha yake? Na yule naye ajue lugha ya mwenzie. Hivi je, haya ninayomfanyia mume wangu ndiyo lugha ya mapenzi kwake yeye, au hii ni lugha yangu mimi ya mapenzi?
Kwake yeye sio lugha ya mapenzi.
Kwake sio lugha ya mapenzi. Sasa kama kila mmoja atafanya juhudi ya kumjua mwenzake, atakuwa tayari ameshatembea hatua moja kwenye kusuluhisha matatizo ambayo yapo kwenye ndoa.
Sawa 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 sawa.
Namba mbili, akishamjua aweze sasa kujitahidi, kujisukuma, kujilazimisha kuzungumza ile lugha ya mwenzie.
Ya mwenzie.
Sasa hii ndio ile lugha ya upili. Sasa kila mmoja ana lugha aliyozaliwa nayo. Yaani kama vile mtoto anavyokuwa atazungumza lugha ya baba zake waliomkuza,
Akizaliwa Uchinani atazungumza Kichina.
atazungumza Kichina
Akizungumza kwetu Sambaa atazungumza Kisambaa.
hata kama ni Mwafrika. Sasa angalia shida ambayo ipo kubwa.
Yule naye ambaye tunakutana kwenye ndoa, naye kalelewa kivyake kule, kafundishwa kule kivyake.
kivyake na lugha yake
Sasa hawa wakija kukutana wanataka watumie lugha moja, haiwezekani. Lugha moja ya huyu na yule mwenzake lugha moja ya kwake. Hizi ni lugha mbili. Lugha hizi mbili ukiziweka pamoja, kila mmoja hapa anazungumza lugha ya kwake ambayo mwingine hafahamu. Kwa hiyo kumbe wanandoa wanatakiwa wajifunze lugha ya pili. Yaani wewe siku ulivyoamua kuoa, siku ulivyoamua kuolewa mwanamke, ujue wewe tayari umeshachagua kujifunza lugha ya pili ambayo sio ya kwako uliozaliwa nayo. Sasa hili ndilo jambo ambalo limekosekana. Watu hawako tayari kujifunza lugha ya pili. Sasa tukaleta hizi lugha tano sasa ili sasa tuweze kufahamiana tukizungumza. Je, hii lugha ya kwanza, hii lugha hii ya kwanza, kila mmoja ajitathmini katika maisha ya ndoa. Je, mumewe anazungumza lugha hii? Na angalia ukisoma vitabu
naambiwa huku turuhusu simu.
Ni vizuri, wala sio mbaya, kwa sababu tumetengeneza msingi mzuri wa kuziingia hizi lugha.
Nimependa sana Nimependa sana hata mimi umeniweka tension, umeniacha na maswali hapa dokta.
Ndio.
Ilikuwa vile tu mtangazaji hapa sina budi kuwa kimya na kusikiliza, lakini kwa kila hatua nataka nibishe, lakini alhamdulillah somo limefika. Mtazamaji, karibu, muda si mrefu, namba ya simu hiyo hapo ipo kwenye runinga yako. Karibu, piga simu tafadhali, tuwe katika mada, ama una swali pengine unataka kurekebisha ndoa, ama unataka ushauri, basi daktari yupo hapa kwenye laini ya simu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Studio nasikia sauti kwa mbali sana Idrisa. Wa alaikum salam. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mama Fatma kutoka Mwanza.
Mama nani?
Mama Fatma kutoka Mwanza.
Mama Fatma kutokea Mwanza. Karibu mamangu.
Asante, nashukuru sana. Nimefurahia mada, nimekumbusha mbali kipindi nimeolewa na mume wangu wa kwanza.
Naam. Naam.
Yaani kusema kweli, yani amenikumbusha mbali sie nani huyu nani huyu huyu mwendesha mada huyu jina limenitoka.
Dr. Said Jafu.
Jafu.
Naam.
Nakumbuka kipindi nimeolewa, yani nilifika tu na kubeba mimba. Basi nikawa natamani mapapai, nikawa natamani mayai, lakini kumwambia mume wangu natamani mapapai, naomba ukienda kurudi basi uniletee. Naambia mimi mwanaume mzima nikabebelee mapapai, nibebelee mapapai mimi mwanaume mzima kabisa. Yaani niliumia, niliona kama yaani niliona kwa maisha ambayo yaani mazingira ambayo kuona mume anakosa huruma kwa mke wake akiwa mjamzito.
Kumbe lugha mlikuwa muelewani.
Kwa hiyo iliniuma sana, yaani upendo wote uliisha kuanzia hapo, yaani na ndoa haikudumu kuachana kwa sababu hiyo tu kwamba mume hajali.
Do. Do.
Kwa hiyo nashukuru sana Kijafu kwa mafundisho.
Asante sana. Kumbe tatizo lilikuwa lugha. Tatizo lilikuwa lugha kwa mafundisho ya mwalimu wetu hapa Mama Jafari.
Hapana. Mwanaume wenyewe bwana, yaani mtu anakwambia mimi mwanaume mzima nibebe mapapai, sasa unashindwa kuelewa nani atanibebea kama sio yeye, nani anibebee?
Asante.
Maana tumo wawili.
Asante. Asante Mama Jafari kutoka Mwanza. Dokta atalizungumzia hilo. Kumbe bwana Baba Jafari hakuelewa lugha ya kipindi kile ya Mama Jafari.
Ndiyo. Hapana, alikuwa na umasai wa lugha ya kiume.
Karibu mtazamaji, karibu nawe tuweze kuzungumza kwenye laini ya simu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akhuyu unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Punguza sauti ya TV kaka.
Wa alaikum salam.
Punguza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV yako tuongee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV yako kabisa.
Naitwa Hassan Hussein kutoka mkoa wa Rukwa.
Hassan, umepunguza sauti ya TV?
Natoka
Hassan.
Nishapunguza mpaka nishakata.
Asante Hassan. Unapiga simu kutoka wapi kakangu?
Napiga simu kutoka mkoa wa Rukwa.
Hasani kutoka Rukwa, karibu kaka.
Mimi niko na swali.
Naam.
Baada ya kusikiliza hiyo mada.
Naam.
Je, hiyo tofauti wa lugha pia nyota haiwezi kuchangia kutofautiana nyie?
Nyota. Sawa, swali zuri kwamba nyota, kwa sababu kuna wale ambao unasikia umemuoa yule yule nyota yako. Sawa, swali zuri Hassan, tutapata majibu.
Ndio. Haya.
Haya. Dokta, umesikia Utueleze habari za nyota hapa na wewe.
Nimesikia. Alhamdulillah.
Sawa, ngoja tupokee simu nyingine alafu tukianza kutiririka tutatiririka hapo kwa pamoja. Nimelipata swali lako kangu Hassan. Mtazamaji, karibu na wewe kama una swali ili uweze kuuliza hapa. Dr. Said Jafo yupo kwa ajili ya kwenda kujibu. Huyu sio Dr. Said Jafo, ni Jafu. Alhamdulillah, mimi nimekariri, alinipa faida wiki iliyopita na nimeweza kubadilisha hadi jina lake kwenye phone book yangu. Mtazamaji karibu, salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. Salamu alaikum. Naona mtandao, tutapokea simu kutokana na muda walau moja hapa alafu tuweze kumalizia kipindi chetu. Kwenye laini ya simu mtazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa huyu, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Punguza sauti ya TV tafadhali kwa hisani yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Nakupata huyu, lakini kwanza punguza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV yako.
Naam, nimepunguza sauti.
Asante. Unaitwa nani kakaangu, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Saidi Musa, natokea Tabora.
Saidi Musa kutokea Tabora, karibu akhui.
Na mnasema kipindi ni kizuri sana, tumekipenda.
Naam.
Nawasalimia ndugu zangu mlioko hapo kwenye TV.
Asante kakangu.
Allah awabariki, awazidishie kheri.
Allahumma amin kwa sote. Umejifunza mengi. Asante kakaangu, tunakupenda pia na tunaleta haya kwa ajili ya sisi tuweze kujifunza. Allah kuhifadhi.
Amin, Allahumma amin.
Shukrani sana kakaangu Saidi, wasalimie Tabora na tutakuja kuchukua asali.
Karibuni sana.
Asante kakaangu Saidi, asante sana. Dokta, chukua kongole hizo.
Ndio, alhamdulillah.
Hongera sana. Tupokee simu ya mwisho hapo tafadhali studio kwa hisani yenu. Tuone kama kuna swali ama kuna lolote kwenye line ya simu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena Mama Jafar.
Mama Jafar, karibu mamangu.
Asante sana. Nimefurahia kipindi yani. Nitamani kiwe kinaendelea kila siku ili watu wajifunze zaidi, maana haya mambo yani ni mageni, watu wanatumia uzoefu kama walivyolelewa huko na wazazi wao. Kwa hiyo ndivyo wanavyochukulia hivyo. Kwa hiyo ningeomba tu hivi kipindi kiendelee kila siku ili watu waelimike, labda ndoa zitasaidika.
Asante mama. Tumepokea maoni yako mamangu, tunayafanyia kazi, tutapeleka kwa wakubwa. Shukrani mama, tunakupenda sana.
Shukrani sana.
Shukrani, shukrani, shukrani. Dokta, unajua hii ndoa ndiyo taasisi ambayo inafanya utulivu upatikane.
Ndio. Hakika.
Studio mnaniambiaje? Tunajibu maswali, napokea simu mkwepu, nasubiri amri yako. Naam. Nimeambiwa tujibu maswali. Mama Jafar kutoka Mwanza anasema yeye alikuwa mjamzito, alikuwa akimtuma mume wangu, mimi natamani
Toka Zanzibar huyo, sio?
Mwanza.
Ni Mwanza.
Mama Jafar kutokea Mwanza.
Okay. Sawa.
Huyu ambaye hata sasa hivi ameshauri pia kipindi kiwe kila siku.
Sawa.
Anasema yeye wakati yupo mjamzito alikuwa akimwambia mumewe, tafadhali labda nimetamani utumbo wa kuku na miguu na vichwa.
Ndio.
Ambia mimi wa kubeba miguu na vichwa.
Ndio.
Kwa anasema tumemkumbusha mbali. Hebu lizungumzie hilo kwa sekunde Dr. Said.
Sawa. Kuna Umasai wa lugha ya kiume. Kuna Umasai wa lugha ya kiume. Na tukisema Umasai si kwamba tunawakejeli. Hapana, ile Umasai wa Wamasai katika moja sifa yao ni watu walioshikilia ile mila zao na tamaduni zao, hawabadiliki.
Misimamo. Okay, okay. Bora umeliweka sawa.
Kwa hiyo kuna Umasai wa lugha ya kiume. Yaani yeye ni mwanaume anataka aishi kwenye lugha ya kiume. Lugha nyingine yoyote haielewi. Kwa hiyo nasaha zetu ni kwamba Na hili tatizo lipo kubwa sana kwa sisi wanaume. Manake ni kwamba sisi ni viongozi, sasa tuna ile superiority complex. Yani sisi tuna ule ubwana, ubwana na umimi. Mimi ndo mwanaume bwana.
Nachokisema ndo nishasema.
Amri na utawala, mambo ya kiutawala. Sasa haya mambo tusipoyaweka pahala pake, yani kuna pahala haya mambo yanatakiwa na kuna pahala hayatakiwi. Sasa kwa mfano kwenye hii kesi aliyoileta, anatakiwa mwanaume azungumze lugha ya mwanamke, amwelewe, sema huyu naone kwa uzito wake ule ule kwamba japo ni miguu ya kuku, japo ni mapapai, lakini kwake huyu kwa sasa hivi ili ni jambo kubwa mno.
Mwanamke kwa kipindi hicho kwamba mwenzangu kwa sasa
Kushindwa kurudi kwenye mstari, yani ile tulizungumza katikati, yani tukutane katikati. Sasa huyu kushindwa kutembea hata hatua moja kumwendea mkewe ilikuwa ndio tatizo, na maisha ya ndoa yanaharibika katika ndoa nyingi kabisa. Hili ni tatizo kubwa kabisa.
kutokuelewa lugha.
Tumesema wewe ukitaka kuendelea kuishi kwenye ulimwengu wako wa jinsia yako, basi wewe ubaki wewe mwenyewe peke yako. Wewe unajitosheleza kijinsia yako, ndo maana yake. Kumbe wewe ni kiwete. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye ameumbwa akiwa anajitosheleza katika jinsia yake. Huyu mwanadamu ukamilifu wake upo kwenye yeye kuishi na jinsia nyingine ili awe kamili.
Ili awe kamili.
Kwa hiyo ukitaka kuwa kamili, basi uweze kuishi katika ulimwengu wa jinsia nyingine.
Asante sana.
Huyu wa pili
Hassan kutokea Rukwa anasema utofauti wa lugha, yeye ameelewa somo la utofauti wa lugha mpaka watu waelewane.
ndio
Lakini nyota vipi? Kuna mambo ya nyota.
vyanzo vya utofauti wa lugha. Vyanzo vya utofauti wa lugha tumezungumza, moja ni jinsia, mbili ni malezi, makuzi, elimu, mazingira aliyoishi mtu. Nyota hii ukizungumza itakuwa ngumu kuielewa, kuieleza, ngumu kuifafanua na ngumu kueleweka,
Ina uhalisia hii.
kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuiverify, kuithibitisha. Utazungumza vitu vya kudhani, yani dhahania,
Vitu vya kudhani, dhana.
vitu vya kudhani. Na ukienda mbali katika nususi za kisheria unakuta hayo ni mambo ambayo hayapo kwenye dini, hayana misingi kabisa ya dini.
Ni mila za watu tu.
Watu kuleta mambo ya nyota, sijui nyota ziamue wanaoana lini kwa mujibu wa nyota yao.
Kuna watu wanaoa saa 12 alfajiri, saa 10 alfajiri. Hivi kesho mimi nina ndoa ya mshikaji wangu tena dokta, kiukweli nimealikwa baada ya swala, yani najifikiria na ni mshikaji wangu kwelikweli, baada ya swala alfajiri.
Baada ya swala. Sasa hebu angalia
Tunaacha usingizi na sijaongea kwa ubaya, usije ukasema hivi umenitangaza, sijakutaja jina, lakini nimeongea uhalisia.
ana hujamtaja jina. Alhamdulillah, hakika hakika.
Uhalisia.
Sasa angalia haya mambo kwa kweli tumwambie huyu kaka yetu Hassan Hussein, tumwambie haya mambo bwana hayapo kwenye dini, hayana misingi ya dini.
Yeye aelewe lugha tu, lugha za mapenzi.
Aelewe, we elewa tu kwamba tofauti yetu ama jinsia au malezi na makuzi, kwamba ndani ya jinsia hiyo hiyo kunaweza kupatikana tofauti. Sasa hii haitatokana na jinsia tena, itatokana na malezi au makuzi. Mimi nitakuwa mume wa Kimakonde, wewe utakuwa mume wa Kipare, yule atakuwa mume wa Kizigua.
Kikuria.
Angalia hizi ni makuzi na malezi na mazingira tulioishi. Kwa hiyo tunapata sampuli ya waume tofauti ndani ya hao wanaume.
Asante sana. Kaka yetu Saidi Musa, yeye amesema amekipenda sana kipindi na anasema kutokea Tabora, nimemwomba atuletee asali, amesema tunakaribishwa.
Ndio. Ndio. Hakika.
Anasema amekipenda sana sana sana, Allah kuhifadhi, kwa sababu manake elimu uliyotoa imefika. Lakini mama yetu Jafar kutokea Mwanza, yeye amesema sasa hili tunapeleka kwa management, anaomba kipindi kiwe kila siku, lakini cha kumsihi kwa sasa mama yetu kila Alhamis ikifika saa 3:30 karibie, kuna kipindi kizuri kinaitwa Niashirie hiki, tunakuwa na mada tofauti tofauti za ndoa.
Alhamdulillah.
Tumekileta kipindi hiki, tunaamini ndoa ndiyo msingi wa maisha yetu wanadamu.
Hakika.
Ukitoa kufanya ibada, basi katika jambo lilokuwa tunatakiwa tulitolee ufafanuzi ni swala la ndoa. Ndio maana Africa TV tukatenga karibia lisali 1.5 Kwa ajili ya kujadili tu masuala mbalimbali ya ndoa. Dakta, kwa kumalizia, labda pengine kuna kitu hapa kwa dakika moja ulitaka kukizungumza ambacho najua una mambo mengi hatujayagusa, mengi sana.
Ndiyo. Ndiyo, hakika.
Yaani hata tukikupa masaa 6 labda tukuandalie kipindi cha kurekodi, na nadhani Abubakar mkuu wa vipindi ananisikia hapa.
Hakika. Ndiyo. Ndiyo.
Full package ipo, watu waendelee kufaidika na wewe. Sio ukatangulia sema daktari angekuwepo hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Fursa hiyo tunayo. Karibu daktari, kwa kumalizia hapa, watazamaji wanakusikiliza.
Ni kweli. Kwa kumalizia kwa leo tuseme kwamba tumeishi katika anwani ya lugha za mapenzi ambazo ndio muhimili wa kuishikilia ndoa, na kila mwanandoa ana wajibu wa kujifunza lugha ya mapenzi ya mwenzie.
Naam. Naam.
Lugha za mapenzi tunazozungumza ni lugha tofauti, na sintofahamu katika maisha ya ndoa inatokana na kuzungumza lugha tofauti. Hata kile kinachoitwa kwamba bwana sisi hapa hakuna mapenzi, sio kweli. Wale wote wawili wanapendana, lakini hawajui lugha ya kila mmoja anayozungumza kwa mwenzake.
Hata wale wanasema mimi mapenzi na yeye sina.
Mimi mapenzi sina na yeye.
Yashaisha.
Yeye anaweza kusema hivyo yeye, lakini yule mwenzie bado anamhitaji, anampenda, lakini yeye ametosheka kwamba yule hampendi, na ndio maana yeye akafika pahala akasema hapa bwana, mimi mapenzi yameshaisha. Kwa hiyo tujitahidi kuzijua hizi lugha. Tutazizungumza lugha zetu tano ambazo ndizo za msingi. Ndani ya hizo lugha tano kuna lahaja. Kwa mtu asije akasema mbona kuna kitabu nimesoma kina lugha 365 au mambo 365 ambayo atafanya wanandoa wapendane.
Zimechanganuliwa hizo.
Hizo ni lahaja. Hizo ni lahaja, lakini lugha ziko tano.
Hebu zimention moja moja.
Ya kwanza tulizungumza ni lugha ya mguso.
Lugha ya mguso.
Mguso.
Kuguswa na kile.
Kugusana gusana, kushikana shikana, kutembea pamoja, kutangamana tangamana na vitu kama hivyo.
Twayeb, twayeb. Twayeb. Lugha ya pili?
Lugha ya pili ni lugha ya mapokezi, yani ku appreciate.
Ku appreciate. Yes, asante.
Kukiri, kusema na kupenda, Kama hivyo.
Kusema na kupenda.
Na sisi ni walemavu wanaume kusema hivyo, lakini wao wanawake wanataka kusikia hilo. Na mwingine unasikia mume wangu, yani niambie unanipenda hata kama kukudanganya.
Wewe niambie tu.
Hata kama unipendi, niambie tu hivyo.
Asante. Ya tatu?
Ya tatu ni tunaita kuwa na quality time.
Quality time. Tuiwekaje hiyo Kiswahili?
Quality time. Yani kupeana muda.
Kupeana muda.
Yani wewe uwe na muda kwa mwenzio. Uwe na muda kwa mwenzio.
Pamoja na ubizi uliokuwa nao.
Pamoja na ubizi ulionao. Na kupeana time sio kuwa pamoja kama hivi tulivyo. Tunaweza kuwa pamoja kila mtu na simu yake. Hapa hatuna quality time. Quality time ni kwamba wewe muda ule uko na mkeo, hauna kitu kingine. Hata simu ikiingia, Unajua kwamba ni muda wa mke wangu.
unajua ni muda wa mke wangu.
Unajua sisi nilikuwa kwenye kikao, hupokei simu. Nipo kwenye swala, sipokei simu. Nipo kwenye mambo sensitive. Lakini ukiwa na mkeo au mke akiwa na mumewe, anataka apokee simu kila muda. No. Kama ni muda ambao unajua kwamba huu ni muda wa mke wangu, au kwa mwanamke huu ni muda wa mume wangu, swala la simu iwe mbali kabisa.
Yaani kama hapa mimi nipo studio siruhusi kuongea na simu.
Sasa unaona sasa, huruhusi kuongea na simu.
Manake hata zikiingia nazitazama.
Lakini ukiwa na mkeo unataka muda wote ongea na simu.
Simu moja mkwepo akinipigia uko wapi, napokea na nipo na mke wangu.
Unapokea na uko na mke wako. Na mnaweza kuwa mlikuwa mnazungumza, mnacheka, mnafurahi, mna nini.
Haifai. Faragha.
Kwa hiyo
Asante. Lugha ya nne.
Lugha ya nne ni lugha ya zawadi. Kupeana zawadi.
Zawadi hapo zicheze sana.
Na hapo zawadi tutazungumza, sio pipi tu ndo zawadi. Kuna wakati kuwa kwa mkeo, kuwa kwa mumeo, yani ile kuwa uko naye ni zawadi. Yeye anachohitaji zawadi, tutatoa tafsiri ya zawadi. Zawadi ni nini? Zawadi haipo kwenye vitu vya kushikika tu peke yake. Kuna vitu vingi vya kihisia ambavyo ni zawadi, watu hawavifahamu. Na lugha ya tano ni lugha ya kuhudumiana.
Lugha ya kuhudumiana.
Lugha ya kuhudumiana.
Yaani mume uwe mtoa huduma wa mke na mke uwe mtoa huduma.
Hakika, hakika. Sasa hapa tutaona umasai wa kiume kwenye lugha ya kuhudumiana. Yaani sisi tunajua kwamba sisi ni watu wa kuhudumiwa tu.
Kuhudumiwa Tukishamaliza kuhudumiwa sisi hata kuhudumia.
Kuhudumiwa tu.
Wewe unamhudumiaje mkeo? Sio kumnunulia mboga.
Nakuelewa. Nakuelewa vizuri sana. Yaani inawezekana mimi ndo nimekuelewa kuliko wote.
Alhamdulillah. Hizi ndizo lugha ambazo ni bahari tutaogelea nayo.
Asante.
Kipindi kimoja, lugha moja inshallah.
Asante. Dr. Allah kuhifadhi. Mimi bado nina kazi na wewe, kwa hiyo bado nakuhitaji sana.
Allahumma amin. Atuhifadhi sote.
Sababu unazungumza haya na faida, tunatakiwa watu waelewe, wanufaike.
Ndio.
Haya ndo ambayo Waislamu wanataka kuyazungumza. Tusio wale Waislamu ambao tunaishi kidarweshi.
Sawa.
Mimi napenda kusemaga madarweshi sisi.
Ndio. Ndio.
Yaani watu wa alhamdulillah, inshallah untaki, inshallah Mwenyezi Mungu anaona unafanya jitihada. Ndio hizi ambazo daktari huwa unatueleza.
Hakika.
Tuelewane lugha, tujue lugha za wenzetu, tupeane muda na wake zetu. Allah kuhifadhi sana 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 sana.
Allahumma amin.
Najua kesho utakuwa na unahutubia Masjidi Mtoro pale, ama haijawa uhakika?
Allahumma. Bila shaka si
Sawa, basi tutakuwa pamoja, utapokuwa tutawasiliana.
inshallah. Inshallah, lakini taswalia hapo.
Mimi nikushukuru sana.
Biidhnillah taala. Asante sana.
Nikushukuru mpaka wakati mwingine. Mimi najua tutaonana sana.
Alhamdulillah. Tutaonana biidhnillah taala.
Wewe ni mtumishi wa hii dini.
Hakika.
Kwa action ambayo umeonyesha leo kutoka Morogoro straight kufikia hapa studio. Allah atakulipa katika kila hatua.
Alhamdulillah. Allahumma amin. Allahumma.
Shukran sana. Mtazamaji wa Africa TV2 pia nikushukuru, na wewe pia ni mtu wa maana sana.
Jazakallah.
Ukibonyeza remote yako hapa kwenye TV kuna station zinakaribia 100 na mpaka 700 wengine. Lakini umeichagua Africa TV, umemchagua Ayubu Mgema, umeichagua Niashirie kuwa ndio kituo chako bora cha matangazo hapa Africa TV. Hilo Mwenyezi Mungu atakulipa sana kwa sababu unafanya jambo la kheri na hujapoteza. Naamini leo kuna ndoa nyingi dokta amezitengeneza hapa na iwe ni sadaka yake na Mwenyezi Mungu anashuhudia. Lakini na wewe ambao umeyasikia usiishie kufurahia tu, daktari amesema vizuri.
Allahumma amin.
Tujifunze, tuyatekeleze, lakini pia tuyafanyie kazi. Na mimi nimejiweka kwenye kundi hilo kwa sababu na mimi nimejifunza mengi kupitia kipindi hiki. Alhamis pia tukijaliwa Mwenyezi Mungu akitupa uhai siku na muda wakati kama huu, tutakutana tena hapa katika viti hivi katika studio hii ya Africa TV tukizungumzia mada bora kuhusiana na masuala ya ndoa. Yawezekana ikawa Sheikh Saida hapa ama inawezekana akawa na mtu mwingine, lakini kubwa tutakuwa na Niashirie insha Allah. Mimi naitwa Ayubu Mgema kwa niaba ya timu nzima. Idrisa Mwaita alikuwa upande wa uchanganyaji picha. Idrisa, onyesha basi kazi yako, nipe waidi basi. Huyo ndio Idrisa Mwaita. Nipe picha ya Sheikh. Huyo ndio Idrisa Mwaita, moja kati ya vijana wa nguvu kabisa hapa Africa TV. Lakini Muhammad Mkwepu yeye ndo ambaye amehusika na unaona hizi mic ametuweka hapa, maji, huduma, kwa kisha studio inakaa vizuri ni yeye. Na Shams Nyamoga naye yupo hapa, mdogo wangu huyu, anakisha kheri hii yeye anaisimamia. Tukutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kesho Allah akitujalia tutakutana kwenye Africa TV wiki hii. Mimi naitwa Ayubu Mgema, alamsik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.